Nina imani pia mtaendelea kusimamia vizuri zoezi la uchaguzi linalokuja, na kila mmoja wetu aone umuhimu wa kuendelea kutoa hamasa, wa kuendelea kuelimisha na kuwashawishi Wanadodoma wajitokeze kwa wingi kwenda kuchagua viongozi wao wa serikali za mitaa. Zoezi la awali la uandikishaji limefanyika vizuri sana na nyinyi mmetoa mchango mkubwa kwenye zoezi hilo. Tumekutana mara kadhaa na kukumbushana jambo hili la kwamba kuandikisha watu wengi ni jambo jema, lakini pia linatupatia jukumu la pili. Sasa hawa wengi waliojiandikisha pia wengi wao wajitokeze kwenda kupiga kura, tukiferi kabisa angalau 95% wale ambao tumewaandikisha. Na kwa hiyo tunawaalika pia watendaji, maafisa maendeleo ya jamii, watumishi wakuu wa idara, kila mmoja kwa nafasi yake. Ukijisikia una nafasi na wewe kapande kwenye basi mule, na wewe kajifunze kupiga shule. Ambaye ni kazi yenu kupiga shule, mkatusaidie kila mmoja kwa maarifa ambayo amejaliwa na Mungu na kwa talanta aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Hivyo kila mmoja apate nafasi ya kushawishi, ya kuelimisha watu wetu waamke, waende wakapige kura. Kwa hakika tumedhamiria sana kwamba kazi iliyofanywa na serikali kwenye makao makuu ya nchi, miradi mingi iliyokuja hapa imegusa maisha ya watu wa chini kabisa, pamoja na miradi mingine yote. Hapa tunategemea pengine wiki ijayo tuanze kutoa huduma za awali za outpatient department kwenye hospitali ya wilaya pale Nala. Kwa mara ya kwanza watu watakunywa dawa pale hospitali yetu ya wilaya ya Nala. Sasa yote haya yanayogusa maisha ya watu, ingawa mmekataa kupiga makofi, nadhani tuna haja ya kusema asante kwa serikali kwa kuwa na mwitikio mkubwa kwenye kazi za serikali. Na hapa kipekee kabisa, pasina kuzingatia vyama, nihimize na nisisitize watu wajitokeze kupiga kura, ili viongozi waone ya kwamba kutokana na kazi iliyofanywa na serikali hapa na kugusa maisha ya Watanzania kwenye elimu, kwenye afya, ustawi wa jamii, mikopo ya halmashauri, jiji la Dodoma huwa linaongoza miaka yote, natenga more than 3 billion kila msimu wa kugawa hizo fedha. Na sasa hivi tunavyoenda kwenye awamu hii ambayo ina maboresho kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tuna 4.5 billion kwa ajili ya kuwapatia Wanadodoma vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, ili na wao pia wapate nguvu za kiuchumi na mitaji ya kuboresha shughuli zao za uzalishaji. Sasa yote haya mwamko wake kwa wananchi ni nini? Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kujibu hii hoja ya kwamba tunamshukuru sana Rais na serikali ya awamu ya sita kwa haya walioyafanya, na wananchi wetu wana mwamko mkubwa sana wa kuunga mkono kazi za serikali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.